Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi imepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kusikitisha za kifo cha mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wa miaka mingi, msanii wa Chama cha Mapinduzi, kada wetu mzoefu, tegemeo kubwa la Chama cha Mapinduzi, Captain John Damian Komba. Kifo hichi kimetushtua kwa sababu kwa kweli kimetokea ghafla. Pengo lake ni kubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa maneno ya mwenyekiti, ni pengo ambalo ni gumu kuliziba, na hasa kwa wakati ambao limetokea. Captain Komba alitunga wimbo juzi kwenye miaka 38 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, wimbo ambao ulisisimua watu wengi. Kusisimka kwetu pengine ndio ilikuwa namna ambayo Captain anatuaga katika mambo ambayo ni makubwa kwa chama chetu. Chama chetu kimepata pigo kubwa. Nawapa pole familia, ndugu, jamaa na marafiki. La pili, labda niseme kwamba Captain Komba ni katika kazi chache za marehemu Mzee Nnauye. Wale wanaokumbuka, Captain Komba alitafutwa na Mzee Nnauye, akaingizwa jeshini, akaletwa kwenye chama. Kwa hiyo kwangu binafsi ni jambo kubwa, linaweza likanipa tabu kuyaweka vizuri maneno, lakini niseme tu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda ambao alimruhusu Komba kuishi na sisi. Atabaki kwenye historia iliyotukuka ya Chama cha Mapinduzi na nchi yetu.